Kaburi ambalo lilifukiwa hivi majuzi ikiwa ishara kuwa bado anauguza majeraha ya kumpoteza mwanawe. Dorcas Wanda kutoka kijiji cha Ekero, eneo bunge la Mumias Mashariki, ni mmoja wa wazazi wanaoulaani ugonjwa huo wa ukosefu wa damu mwilini, yani anemia selimundu au kwa Kiingereza sickle cell anemia.
Kabla afikishe hata miaka 3 alikuwa anaenda ward. Alikuwa akienda ward monthly. Kila akienda ward lazima afanyiwe blood transfusion.
Alimpoteza mwanawe wa pekee mwezi Machi mwaka huu kutokana na ugonjwa huu.
Like one week tungelipa bill ya 30,000. Alafu hapo hiyo tu ni bill ya hospitali, alafu madawa pia tunaandikiwa expensive.
Mita chache kutoka nyumbani kwake tunakutana na familia ya Profesa Juma Kilwake ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kibabii mjini Bungoma. Ana watoto watano, watatu kati yao wanaugua ugonjwa huu.
Mtoto nilipomzaa huo usiku alilia sana na kumwangalia macho zake zilikuwa yellow, jaundiced. Baada ya 3 months wakafanya hiyo test ya anemia, wakapata kweli mtoto ako na anemia.
Watatu hao wakiwa ni wasichana wa miaka 18 na mapacha wa miaka 15.
Unahitaji transfusion, unaambiwa hakuna damu, uende utafute donor ama utoe sijui 10,000 shillings ndio huyu mtoto apewe damu.
Mtoto akiwa hapo one week and beyond inaweza kuenda hata kulingana na ile madawa wamempatia wakati huo, inaweza kurange from 150,000 to half a million.
Ni hali sawia inayomkumba mtoto Male Opaki mwenye umri wa miaka 10 ambaye pia amepatwa na kiharusi, asiweze kutembea wala kuongea.
Both sides walisema by kitu kama hiyo, wakasema both sides of the brain were damaged.
Unyanyapaa na dhana potofu kuhusu ugonjwa huo ikiwakosesha usingizi, huku baadhi ya ndoa zikiyumba au hata kuvunjika.
Community wanakubrand kama ile family yenye mashetani inakunywa damu ya watoto, wameweka majini.
Daktari wa watoto katika hospitali kuu ya Kakamega, Aduro Kidaha, anakiri kuwa damu imekuwa changamoto kubwa.
Wengi wanakuja kama wamepata serious complications kwa maana hawagunduliwi mapema.
Kidaha anasema kuna haja ya wachumba kufanyiwa uchunguzi kujua hali yao ya ugonjwa huo kabla ya ndoa.
Iko among the killer diseases in our area and we really need to emphasize on the testing.
Kulingana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, mkoa wa Magharibi unaongoza kwa maradhi hayo kwa asilimia 30. Kutokana na idadi kubwa ya wale wanaougua maradhi haya eneo hili, ni changamoto kwa serikali na wadau husika kuingilia kati na kuweka mikakati kuhakikisha kuwa wanawapunguzia gharama ya matibabu. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.